Irani atashinda kweli huu mtiti, hii vita, huu mgogoro uliopo?
Ameshashinda tayari. Kwa mpaka sasa hivi ameshashinda tayari. Ndio maana Israeli harushi nini kinachoendelea kwake. Ila Irani anasema, unaweza ukamwona Irani ana nguvu au hana nguvu. Juzi rais wa Marekani ametangaza kwamba hawa watu wameishiwa nguvu, hawa watu hawana uwezo tena, hawana mabomu tena. Jana nini kimefanyika? Makombora yamesikika wapi? Israeli yakifanya yakitua vizuri tu kwa amani. Kwa hiyo usiichezee Irani kaka, Irani ina nguvu.
Mtazamaji wetu, tunakaa hapa na Nabii IPM kwa ajili ya kufanya kipindi kingine hasa kuhusiana na yanayoendelea pale Mashariki ya Kati. Tunaona kuna vita kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani. Imechukua sasa, leo tunaenda kama siku ya 11 hivi. Kwa hiyo nikasema leo kama mtumishi wa Mungu na wewe kidogo tusikie maneno yako, maoni yako, uelewa wako juu ya ile vita inayoendelea pale Mashariki ya Kati.
Na kushukuru sana kwa nafasi hii nzuri ambayo umeweza kunipatia. Lakini sasa mara nyingi mimi ninapokuwa nazungumzia jambo kwa uelewa nilionao, huwa sipendi kuliweka kidini.
Sawa sawa.
Unajua changamoto kubwa inayokuja kwetu sisi watu weusi, sisi watu weusi ni watu wa dini sana. Yaani kila mmoja na dini yake, afu ukiwa na dini yako unaishika sana. Na hata kama kuna makosa yanaweza yakaonekana kwenye sehemu ambayo ipo dini yako, hauwi tayari kuyaelezea yale makosa kwa sababu ya kuikava dini yako. Kwa hiyo mara nyingi wachambuzi wengi tulionao katika jamii ni wachambuzi ambao wana imani zao za dini zao. Kwa hiyo wanalichambua jambo kwa sababu wanalichambua jambo, wanaficha baadhi ya ukweli kutokana na kukava imani zao. Sasa vitu kama hivyo unapotaka kuvizungumza, usivizungumze kwa kutaka kukava dini yako. Zungumza ukweli, hata kama huo ukweli unaweza ukawa unaikandamiza dini yako, lakini kwa sababu ni ukweli inabidi uuzungumze. Sasa uelewa wangu mimi kwa ufupi juu ya hili swala la vita ya Irani na Umoja wa Ulaya. Mara nyingi sipendi kuliweka kwamba ni vita ya Irani na Israel. Huwa napenda kuiweka kwamba ni vita ya Irani na Umoja wa Ulaya. Nchi zote za Ulaya zinapambana na Irani.
Sawa sawa.
Kitu ambacho ni vizuri watu wakielewe ni kwamba hii ni mikakati ya miaka mingi sana kuvamia Irani, kuiangamiza Irani. Sio mikakati ya mwaka jana au mwaka juzi. Utofauti uliopo kati ya wenzetu na sisi Afrika ni mkubwa sana. Wenzetu wanakuwa na mikakati, na hiyo mikakati anayekuja anaikuta hiyo mikakati. Kwa mfano, swala ambalo linafanyika China, au sera ambayo tuchukulie mfano mzuri huko huko Marekani, sera ambayo inafanyika Marekani kwa maana ya kuleta maendeleo katika nchi, ni sera ambayo inakuwa ni sera endelevu. Maanake rais akitoka anayekuja anakutana na sera ile ile. Ndio maana unaweza ukakuta daraja ambalo halijamaliziwa na rais aliyekuwepo, rais anayekuja lazima kwanza amalize lile daraja alafu aendelee na sera iliyopo katika nini, katika chama husika, katika taifa lao. Lakini Afrika inaweza ikawa kidogo tofauti. Anamwomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie siku moja na sisi tuweze kuwa na dira ya muda mrefu. Unakuta rais huyu kaja, madaraja hayajaisha, tayari huyu anakuja na sera nyingine, yale madaraja ni kama anayaacha, anayapuuza. Huyu rais anakuja na sera ya elimu, kashajenga shule nyingine hazijazimaliza. Rais huyu anakuja, yale madarasa, project ya shule anaitupa pembeni. Rais huyu anakuja anasema kilimo, wanaanza wananunua mashine, wanaziagiza mashine zinajaa nchini. Rais anayekuja anaweka pembeni ile project ya mashine ya kilimo. Kwa tunajikuta badala ya kwenda mbele tunakuwa ni watu wa kusuasua, miaka nenda miaka rudi, na ukizingatia kwamba uongozi wa Afrika sio uongozi wa muda mrefu, ni uongozi wa kuteuliwa, anakuja huyu anateuliwa, anakuja huyu. Kwa unakuta rais inabidi afanye mambo yake kabla ya kuondoka ili project alionayo iweze kukamilika, na kitu ambacho ni uongo, uwezi ukakamilisha project zote kutokana na muda mchache ambao unao, kwa sababu unayoyafanya uyafanyi kwa mkoa mmoja, unayafanya kwa nchi nzima. Sasa ni lazima tukubaliane kwamba mkakati uliopo Ulaya kwa ajili ya nchi ya Iran sio mkakati wa mwaka jana, ni mkakati wa muda mrefu.
Watu wanakaa chini wana plani kwamba vision yetu kama Marekani lazima nchi fulani iangamie, lazima nchi fulani. Na zinaangamizwa kwa sababu gani? Zinaangamizwa kwa sababu maalum. Kama unavyofahamu, hakuna vita yenye hasara.
Ndio.
Yaani huwezi ukaandaa vita alafu ukawa umeandaa vita kwa ajili ya hasara. Kila vita unaokuwa umeiandaa unakuwa umeiandaa kwa faida. Sasa ukiangalia Irani ni nchi ambayo ina utajiri pale.
Yes.
Ina mafuta ya kutosha, lakini pia ni kiunganishi kikubwa kati ya mafuta yote yaliyoko pale Mashariki ya Kati kwenda katika mataifa mengine. Na nchi kama China, Urusi na mataifa makubwa yamekuwa yakipata mafuta kutoka wapi? Kutoka Irani. Na tetesi zinazungumzwa na baadhi ya picha zinaonekana kwamba watu wametengeneza mpaka njia za mikato kwa ajili ya kusafirisha nini? Kusafirisha mafuta kutoka Irani kuelekea wapi? Kuelekea China. Kutokana na umoja ambao wao wanao na miingiliano ya makubaliano halali ambayo wao wameweza kuiweka. Kwa hiyo ni vision kubwa ya nchi za Ulaya kugawana utajiri ulioko Afrika. Ukiangalia mfano wa kile ninachokiongea, huwezi kutofautisha kinachoendelea Irani na kile kinachoendelea Congo DRC. Congo DRC haiishi vita kwa sababu gani? Hayo ni maswali ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Zone anapaswa kujifunza. Kwa nini vita ya Kongo haiishi? Nini kinasababisha vita ya Kongo isiishe? Vita ya Kongo haiishi kwa sababu kilichopo Irani ndo kinachofanyika Kongo ndo kinachokwenda kufanya, wanachotaka kufanyaje, wanachotaka kukifanya Irani, wanachotaka kufanya Marekani kwa Irani. Lakini vita ya Kongo haiishi kwa sababu hawawezi kujitetea na watu lazima wale. Kwa hiyo huwezi ukaniambia nchi ya Kongo wale ni waasi. Wale sio waasi. Ule ni Umoja wa Ulaya ndo unaila Kongo. Unaila Kongo kwa makubaliano. Ndio maana juzi kati umemwona rais wa Marekani pale amezungumza, amekwenda pale yule rais wa Kongo, amezungumza naye, kilichozungumzwa hakijulikani, lakini mwisho wa siku ametoka nje kwamba bwana, hiyo Kongo mimi nina uwezo wa kufanyaje, na uwezo wa kuinyamazisha hiyo vita ndani ya muda kadhaa. Lakini haijanyamaza, bado inaendelea, watu bado wanakufa, watu bado wanaangamia. Kwa nini? Kwa sababu Umoja wa Ulaya unakubaliana twende wapi sisi kama Umoja wa Ulaya. Unajua Umoja wa Ulaya ni nchi za Ulaya. Wao wanaweza wakatukanana kwenye social media, lakini wanaweza wakakaa pamoja kwenye meza kwa ajili ya mafanikio yao. Hilo wamefanikiwa kwa ukubwa sana. Ni vigumu sana kuwaunganisha watu weusi wawe kitu kimoja katika umoja, na ni rahisi sana watu weupe wakakaa kwenye kiti kwa ajili ya maslahi ya maisha yao. Kwa hiyo ndicho ambacho wametuweza wenzetu. Wanapofikia hatua ya kutaka kufanikiwa kwa ajili ya mataifa yao, wanaangalia wapi waende wakapate nini, na watakachokipata wako tayari kugawana. Ndio maana unaweza ukaona ndege za Uingereza zina sapoti. Unaweza ukaona uwanja wa Uingereza unatumika na Marekani kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuruhusu ndege za kivita kuweza kutua pale kwa ajili ya kuja kushambulia Iran. Kwa nini wanakubali yote hayo? Na wengine wanakubali kutoa ndege zao na baadhi ya vifaa kwa sababu faida ya Marekani ni faida ya Ulaya. Faida ya Marekani ni faida ya Ufaransa, ni faida ya Ujerumani. Unaelewa vizuri? Kwa sababu wao kwenye maslahi ya maisha wanakuwa kitu kimoja. Tupambane, tutoe vifaa vyetu kwa sababu tutakachokipata pale tutakuja tutagawana pamoja. Kwa hiyo sasa mimi siwezi nikasema kwamba ni Irani inapigana na Israeli, ndakwambia Irani inapigana na Umoja wa Ulaya. Lakini kitu cha ajabu cha kushangaza, pamoja na mkakati mrefu wa vita ambao walikuwa wameupanga na kuona namna gani au lini wataweza kuivamia Irani kama ambavyo wamevamia nchi nyingine. Wamevamia nchi nyingi, wamepiga. Mara ya mwisho tumeona unyama waliofanya Israeli, maana ule ni unyama waliofanya. Walifanya unyama ule Palestina. Waliimaliza Palestina yote ikawa majivu. Hakuna Umoja wa Ulaya uliofanyaje, uliotoa tamko kwamba kilichofanyika pale ni unyama. Ndio maana narudia, ndugu mwandishi wa habari simulizi, unapotaka kuongea mambo kama haya, weka imani yako pembeni. Ukitanguliza imani yako mbele, utasema Israel. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo kama mimi ni Mkristo lazima nilalie upande wa Israeli. Mimi ni mchungaji, lazima nilalie upande wa Israeli. Israeli ndio taifa langu mimi kwa imani. Sio nchi ya Kiarabu, Israeli.
Lakini unapotaka kuzungumza ukweli lazima imani yako iweke nyuma, alafu utangulize ukweli mbele, uongee ili jamii ielewe ukweli uliopo ndani na sio mbele mbele kama jinsi ambavyo watu wanakuwa wanaweka. Sasa Israeli ilipambana na nini? Na Palestina. Na haikuwa Israeli peke yake, ilikuwa inapewa msaada na unajua Israeli ni Ulaya imeweka branch Israeli. Israeli ni tawi la nchi za Ulaya. Nchi zote za Ulaya tawi lao ni wapi? Ni Israeli. Kwa hiyo Ulaya ikitaka kufanya uchafu wake Afrika na Mashariki ya Kati inatumia Israeli. Ndio maana Netanyahu hawezi akafanya chochote mpaka apige simu. Yaani yule jamaa nafikiri kama kuna marais kuna mawaziri bingwa kupiga simu, yule nafikiri anaweza akawa namba moja. Kwa nini? Kwa sababu lazima apate oda kwa wakubwa wake. Yeye hana mamlaka pale. Ni kivuli tu cha nchi, lakini ile ni branch ya nchi za Umoja wa Ulaya. Wameipiga Palestina, imekuwa majivu brother. Picha zipo, video zipo, wanafurahia. Vyombo vyote vya Ulaya ambavyo ndio vyenye nguvu zaidi duniani vimeonesha Gaza ilivyochakaa. Na kweli Gaza imechakaa, lakini wewe niambie, vita ina haki? Vita ina nini? Ina sheria. Vita ina sheria, ina kanuni. Unaelewa vizuri? Kanuni ya vita 1 2 3, usipige sehemu hii, usiue watu hawa, usifanye hiki. Lakini namna Israeli ilichofanya na Umoja wa Ulaya kwenye nchi ya Palestina yamebaki majivu. Hakuna tamko Umoja wa Ulaya walilopinga, hakuna tamko la Umoja wa Afrika waliopinga, yani hata Afrika yenyewe haijapinga. Hakuna tamko Umoja wa nchi za Mashariki ya Kati waliopinga. Watu wamekaa kimya kana kwamba wale ni mijusi, walitakiwa wakatwekatwe miguu, wauawe na wapasuliwe. Kwa nini? Kwa sababu huo umoja wenyewe wa Ulaya ndo hawa hawa. Yani unaenda kuchukua kesi ya yani sijui unaelewa vizuri. Yani Umoja wa Ulaya ndo hawa wa Umoja wa Mataifa, unaelewa vizuri? Yani kile kikundi cha Umoja wa Mataifa kimeanzishwa na Umoja wa Ulaya. Kwa hakuna jambo ambalo utakwenda kuwashtakia wakuelewe. Ndio maana kuna vitu ambavyo ni vya kutia huruma na vya kupaza sauti na vya kulaani, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mkakati huu sasa umekuwa ukiendelea, lengo Afrika Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati isiweze kujisimamia, isiweze kuishi kama inavyotaka. Sasa hawa watu hawawezi kuishi bila kuua. Hawa watu hawawezi kula bila kuua. Hawa watu hawawezi kuishi kwa amani bila kuua. Na hawa watu hawawezi kustarehe katika dunia bila kuua. Yaani haya mambo yazingatie. Umoja wa Ulaya hauwezi kusurvive bila kufanya haya mambo. Wataua ili wafanyeje? Wale wataua ili wastarehe, wataua ili waabudu. Kitu chochote hawawezi kufanya bila kuua. Kwa sababu hao hizo mali wanazozitaka wanazitaka kwa maguvu. Na wenye mali wanaona wana haki ya kuzisimamia mali zao. Kwa tutafanyaje? Tuwape majina mabaya. Mbwa usiyempenda mpe jina baya, alafu wape watu mtaani, huyo huyo mwizi atapigwa na kila mmoja, wakati hana ubaya wowote. Sasa unaweza ukaona kama taifa kubwa kama la Marekani linatamka wazi kwamba kikundi cha kigaidi, unamuita rais ambaye ni rais halali, kiongozi halali, unamuita kwamba anaongoza gengi la nini, la kigaidi, wakati sio gaidi. Kwa nini? Ili uipe halali kuipiga lazima uichafue. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, plani hii ilikuwa ni plani ya muda mrefu na walikaa muda mrefu, na sasa kilichokuja kutokea ndo hiki. Tufanyeje? Mkakati maalum tufanyeje?
Okay, pamoja na kwamba hatuzungumzi kidini sana, lakini bado tunarudi pale pale Israeli kwenye Biblia imeandikwa. Lakini kabla hatujafika huko, nataka niulize tena hili swali. Kwa sababu wao wanapotoa taarifa kwamba kwa nini wanapiga Palestina, kwa sababu wapo Hezbollah. Hezbollah ni kundi la wao wanasema ni waasi ambao wanataka kuimaliza Israeli. Kwa nini unaenda kupiga Irani? Kwa sababu Irani anadhamini vikundi ambavyo vinakuwa vya kigaidi. Moja ya kikundi hicho wanaita vile vile tena wanarudi kwa Hezbollah. Kwa hiyo labda tunaweza tukawa tunawalaumu hawa, lakini ni kweli labda wanajilinda kwa kuogopa. Na kitu kingine wanasema huyu Iran akipewa nafasi akamiliki nuclear anaweza kaja kalifuta ile taifa la Israeli kwa sababu alipendi. Hii labda tunaweza tukaizungumzia japo.
Ndugu mwandishi wa habari, huwezi kumuua papa ukaamini kwamba umeiua Katoliki.
Sawa sawa.
Wala uwezi ukamuua mufti wa Maka ukaamini kichwani mwako kwamba umeuua Uislamu. Wewe kitendo cha kumuua yule rais wa Irani, usije ukajidanganya kwamba umeiua Irani.
Okay, ndio.
Irani sio chama cha siasa kile cha Chauma. Umeelewa vizuri? Irani ni chama kikubwa, Irani ni kitu kikubwa, imeandikwa hadi kwenye vitabu vya dini. Sio taifa nyonge kama jinsi watu wanavyoweza kufikiria. Mtego uliopo hapo ni mtego ambao waliusuka wao wenyewe nchi za Ulaya. Namba moja, walichokifanya, walitengeneza video na machapisho ya matangazo kwenye social media. Hawa watu wana plani ndefu kama nilivyokuambia. Walifungua akaunti feki, wakatafuta picha za watu wanaofanana na Iran,
Okay.
wakaziweka kwenye profile mle, wakazipa viewers. Unajua vitu vingine tukivizungumza hivi watu wanafikiri labda tunaropoka. Wakazipa viewers, alafu baada ya hapo zikaanza kuandika vitu ambavyo vinamuhusu rais wa nini wa Iran.
Okay.
Kama unaweza ukawa mfuatiliaji mzuri, unaweza ukaona pia yako machapisho ya video yanayoonyesha watu wa Irani au kikundi kichache cha watu wa Irani kinachotamka kwamba hakiko tayari kuongozwa na utawala wa rais wa Irani ambaye anasadikika ameuawa.
Okay.
Picha hizo mjongeo na video hizo mjongeo na akaunti hizo mbalimbali ambazo wao wenyewe ndo Google walizitengeneza kupitia mitandao ya Facebook, mitandao ya Instagram na Twitter na mitandao mingine mbalimbali na website ambazo walizitengeneza kwa haraka haraka kuonesha kwamba ni kundi kubwa la watu ambao hawamkubali rais wa Irani. Picha hizo zikaanza kutumwa katika media mbalimbali katika Ulaya au katika mataifa ya Ulaya. Na ndugu mwandishi wa habari na wote wanaotufuatilia, mtagundua kwamba hakuna media yenye nguvu zaidi ya media za Ulaya.
Ndio.
BBC ikisema kaka imesema.
Ndio.
Unajua kuna watu wanatufuatilia sasa hivi wanatakiwa waelewe kwamba inawezekana watumishi wa Mungu wote duniani wakizungumza jambo haliwezi kuwa na nguvu kama CNN. Hilo sio swala la kupima wala sio swala la miujiza, ni swala ambalo lazima watu wakubali. Yaani watumishi wa Mungu watoke dunia nzima wazungumze, jamani, hili swala ni la kweli kaka. Likisemwa na Al Jazeera, Al Jazeera ina nguvu zaidi ya vinywa vya watumishi wa Mungu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo wametumia nguvu kubwa kuipa power media zao, kwamba ikisema media hii swala hili ni la kweli na la kweli. Na hawa watu katika hizo media wamewaingiza majasusi. Yaani kama Al Jazeera ile, usifikiri waandishi wa habari wale ni kazi.
Wapo kazini.
Yaani kazi kazi pale, watu kazi maalum wale. Wameshika tu kamera lakini ni kazi maalum, wapigi wale, wadondoshi. Ndio maana wanapata taarifa ambazo hata vyombo vya nchi havina. Yaani chombo cha habari kinapata taarifa nyeti za ujasusi kana kwamba hata ukikabidhi nchi, bwana, nchi ya Uganda, hebu fuatilieni hili jambo, wanaweza wakatumia miaka 50 na wasijue. Lakini chombo cha habari kinapata taarifa nyeti ya ujasusi, wanatumia nini? Ndio unagundua kwamba ni mfumo maalum ambao wameutengeneza wao wenyewe kuhakikisha kwamba wanapotaka kulichafua taifa lolote duniani, basi mtasemaji ni uongo wakati ni kweli. Wanawapa na ushahidi, wanawapa na video, wanawapa na sauti, wanawapa na location, wanawapa mambo yote, wanakusimulia mpaka sasa kweli huyu ni mimi. Yaani hadi wewe mwenyewe unasema kweli huyu ni mimi, najikataaje sasa? Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza propaganda kwa media kwa miaka mingi sana. Hizi media zote kubwa duniani ni zao. Kwa hiyo walichokifanya, zile video zikaanza kurushwa sasa kwenye mataifa ya nini? Ya Ulaya, kwamba raia wa Irani hawamtaki rais wao.
Ndio.
Na kwa sababu hawamtaki rais wao, sisi tunaomba msaada Marekani, mfanyaje? Muingilie kati, mtusaidie. Kumbuka ni mission ya kutaka kuivamia Irani. Lakini angalia njia wanazozitumia sasa. Wanajaribu kuwatumia watu wasiokuwa na uzalendo wachache wanaotoka katika taifa la Irani, na wengine wanatengeneza akaunti feki za kupublish kwamba jambo hilo kweli halitakiwi au hawamtaki huyo mtu, ili ionyeshe dunia kwamba kweli huyu rais hafanyaji, hawamtaki. Na ili ukubaliane na mimi, ndio maana rais wa Marekani alitoka wazi akasema raia wa Irani wamesema wanataka msaada kutoka kwangu.
Ndio.
Na kama wanataka msaada kutoka kwangu, wamechoshwa na uongozi wa kidini wa huyu mtu ambaye anafanyaje, anaufanya wa nyinyi mkitoka mkiandamana, mimi Trump nitafanyaje? Nitawasaidia. Lakini unagundua ni mpango ambao umeanzia chini wa kutengeneza propaganda kwamba raia hao wamemchoka kiongozi wao, Ili huyu akiivamia pale isionekane amevamia katika uvamizi wa nini, wa kigaidi, ionekane ni raia wao wenyewe ndo waliomba msaada kutoka kwa Trump ili awasaidie. Wamefanya hivyo, wakaingia kwenye huo mkenge, na ndipo Marekani alipoanza kufanyaje? Alipoanza kuishambulia Irani. Na ameanza kuishambulia Irani, lengo ni kumuua kiongozi mkuu. Ukimpiga mchungaji, kondoo anafanyaje? Kondoo anatawanyika. Kwa Irani nani Marekani akaamini kwamba akimuua kiongozi wa Irani, basi watu wataingia mtaani, wataanza kuandamana, watataka uongozi mpya na watu wapya. Ndugu yangu, kilichotokea wanasema wamemuua huyo kiongozi mkuu wa wapi? Wa Irani. Nchi haijaanguka, utawala hujaanguka, na majibu wanaendelea kuyapata kama kawaida. Yaani dawa wanaendelea kuipata kama kawaida, na hawakutegemea kama hilo lingeweza kutokea kwao, kwa sababu walijua propaganda yao ya kuiaminisha dunia kwamba kiongozi yule alikuwa apendwi, basi akiondolewa wao watafanya wanachokitaka, kitu ambacho hakijaweza kufanikiwa.
Okay, labda sasa hili hapa kibiblia tunaweza tukalizungumziaje? Kwa sababu haya mambo yanavyotokea watu wanasemaga utabiri tayari ulishafanywa kwenye Biblia, vitabu hivi vilishaandika kwamba haya tunayoyaona sasa hivi ni marudio yalishasema huko nyuma ya Israeli anaondoka kupigana na taifa lingine Irani, Irani anapigana na Umoja wa Ulaya, na tunaona kama yeye ndo amesimama peke yake.
Vitu vingine sio utabiri, vitu vingine ni uhalisia wa maisha. Unajua changamoto iliyopo ni kwamba kila kitu tunarudi kwenye vitabu.
Ndio.
Mungu anaweza akasema sawa kwenye vitabu, lakini yako mambo mengine ambayo yanapangwa na dunia tu. Ni sawa sawa sasa hivi mtu anajichua nguvu za kiume, anajichua mpaka misuli yake inafanyaje? Inakufa.
Ndio.
Anaanza kwenda kwenye maombi kuombewa, anasema tena amerogwa. Hiyo ni yako wewe mwenyewe.
Anajini mahaba.
Anajini mahaba huyu, anaanza unapewa madawa, unazunguka kwa waganga, unazunguka kwa manabii, kwa mashehe, niombeeni, unaanza kunywa habari soda sijui, unakunywa sijui mkongo, lakini madhara ni yako mwenyewe. Utamsingizia shetani, wakati mwingine hata shetani mwenyewe anakaa pembeni anaangalia, mwanangu, mbona hii tukio mimi sijaifanya?
Hii yako.
Hii yako hii. Unaona bwana. Kwa hiyo sio kila kitu tu turudi kwenye Biblia. No, hivi vitu vingine ni uhalisia. Dunia hii haiwezi, hii dunia ni uwanja wa vita. Kuna watu hawali mpaka ufe. Na watu wanataka kukichukua kitu chako ili watu wakitumie. Sasa kama una nguvu ya kujilinda ndio kinachotokea. Kwa hiyo huu ni mkenge ambao Marekani wameuingia, na lazima wakubali kwamba huu ni mkenge wameuingia. Na kwa sababu hiyo plani kubwa ambao walikuwa wameifanya ni kuhakikisha kwamba nchi zote, kama nilivyokuambia, hii ni plani ndefu ya muda mrefu walikuwa wameifanya. Watafanyaje? Ndio hizo walianza kuhangaika kuweka kambi za Kimarekani katika nchi iliyoizunguka Iran, ili watakapoanza kuishambulia iwe ni rahisi kupata taarifa, kuingiza mashushushu wao, kuingiza majasusi, lakini iwe ni rahisi pia kuyazuia makombora ambayo yanafanyaje, yanatokea pale Irani kuelekea katika taifa la Israeli au nchi ambazo wao wanaishi. Lakini kitu cha ajabu, ili uone nguvu ya Irani, wamerusha hayo makombora, wameshambulia Irani. Irani imepiga kambi zote za jeshi za Marekani ambazo zimezunguka nchi zote za wapi? Za Irani.
Yes.
Irani imepiga nchi zaidi ya 12 mpaka sasa hivi. Sasa unaweza ukaona huyu mtu ni mpuuzi au sio mpuuzi. Unaweza ukamwona Irani ana nguvu au hana nguvu. Juzi rais wa Marekani ametangaza kwamba hawa watu wameishiwa nguvu, hawa watu hawana uwezo tena, hawana mabomu tena. Jana nini kimefanyika?
Ndiyo.
Makombora yamesikika wapi? Israeli yakifanya yakitua vizuri tu kwa amani. Kwa hiyo usiichezee Irani kaka, Irani ina nguvu.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Umetoa ushauri mzuri sana tunapoanza kipindi kwamba hili jambo lisichambuliwe kidini, eti usiumize hisia za dini yako. Lakini tukirudi kwenye vitabu vya Mungu anasema anayebariki Israeli anabarikiwa, anayelaani Israeli atalaaniwa. Sasa hivi tunaona ndio aka kanchi taifa teule la Mungu, lakini ni kachokozi. Huoni kwamba tukikalaani kwa sababu kweli kanafanya kitu ambacho sio sahihi tutalaaniwa kama vile maandiko yalivyoandika sisi kama Wakristo?
Mungu anabadilika. Mungu anabadilika kaka. Mungu huyo huyo alisema amri hizi mzifuate. Mungu huyo akasema nawapa amri hii moja kuu, pendaneni. Yaani huku katoa amri 10, huku tena kaja akasema nawapa amri hii, pendaneni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo baba yako akiwa mwizi utampa vyeo hivi viwili, utamwita baba, lakini moyoni utajua ni mwizi.
Mwizi ndio.
Kwa Israeli akiua tutamheshimu kama ni nchi ambayo kulikuwa na mambo ya kiutakatifu, ambayo nchi hiyo kuna historia ya kidini kubwa ya Kikristo.
Lakini kuna nini? Kuna wauaji ndani ya hiyo nchi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo atakayebariki Israeli sio Israeli hii kaka. Israeli hii washai update Israeli. Hii sio Israeli tena, hii ni Umoja wa Ulaya, ni tawi la Umoja wa Ulaya. Lazima tukubaliane hivyo. Kwa sababu kama ingekuwa ni Israeli ile ya kibibilia tungeona kwamba hii kweli ni Israeli ya kibibilia. Hawa tena hawa ni watu ambao hawamwamini hata Yesu. Yaani unashabikia tu, unajua Wakristo wengi hawaelewi vitu vingi. Kwa hiyo wanashabikiaga tu. Waisraeli hawamwamini Yesu 100%. Waliokwenda Israeli wananielewa. Wa Tanzania wengi wamekwenda Israeli, wananielewa ninachokiongea. Ukipita ukasema wewe ni Mkristo wanakutemea mate usoni. Hawaamini Ukristo. Kwa hiyo hawa ni wale watu ambao ndio waliomsulubisha Yesu. Acha na wao wasulubishwe na Irani. Wana haki ya kusulubishwa na Irani hapa.
Okay, vita tumeona imeenda siku 11. Iran alikuwa anaonekana hana nguvu hiyo, tuseme tunavyomtazama tukimlinganisha na Marekani. Lakini vile vile tulikuwa tunaona Irani hasaidiwi na mataifa mengine, ingawa Marekani hapa katikati wametoa taarifa kwamba inaonekana kuna baadhi ya taarifa ambazo wanazipata Irani wanasaidiwa na Urusi. Hii tunaweza tukazungumzia, ni kweli Irani ana nguvu hizo au kweli anasaidiwa na Urusi kwa chini chini? Kwa sababu tunaona kichapo anachokitembeza.
Kikubwa zaidi, mtoto akiwa amekuwa hapimwi kwa ndevu, anapimwa kwa namna anavyoweza kutekeleza majukumu yake. Na wewe kama baba hutampima mtoto wako kwa sababu ameota ndevu, utampima mtoto wako kwa sababu na wewe ulipitia stage ile ambayo amepitia yeye na akaanza kutatua migogoro ya maisha katika stage fulani. Kwa hiyo kusema kwamba Urusi anapewa taarifa na ni Irani anapewa taarifa na Urusi sio swala la siri, kwa sababu ni swala ambalo ukweli ni kwamba iko wazi kwamba walikuwa na urafiki, walikuwa na mshikamano baina ya taifa moja na taifa jingine. Ukisema kwamba anapewa na China baadhi ya taarifa, wewe hutaki kuogopa, wewe unataka upambane. Wewe umesema utashinda vita, unaogopa nini sasa? Kila dakika 5 upo kwenye media, wewe kila dakika 5 upo kwenye media. Wewe pambana, muue Mrusi, muue Muirani, ifanye Irani kuwa majivu ili tukuone wewe shujaa. Kama ambavyo ulifanya wapi? Kama ambavyo ulifanya Palestina. Mbona Palestina ulikuwa utoki kila saa kwenye media? Mbona ulikuwa ulalamiki kila saa kwenye media, ulikuwa ulalamiki? Si ulikuwa unasema tumeipiga, tumeipiga, mkaonekana mashujaa. Sasa kwa nini? Kwa nini Iran inakuwa kila saa kwenye media? Unakuja unamlalamikia nani? Sisi kama dunia, watazamaji, ndugu watazamaji, tunataka kuona Marekani na Umoja wa Ulaya, si ndio? Imeifanya Irani kuwa majivu. Hapa ndo tutajua nyinyi ni mabingwa, sio kuanza kutafuta visingizio na kadhalika. Haiko hivyo. Kwa sababu inaposemekana aliuawa rais wa Irani, Trump alitoka kwa haraka sana na kufurahi na kutuma message za kebei, kutuma message za kuonesha kwamba yeye ni kiboko. Kaka, narudia tena, Iran ni kama Roman Catholic. Ukimuua papa sasa hivi Ukatoliki unaendelea. Iran ni kama Uislamu. Ukimuua shehe mkuu, ukimuua mufti, ukimuua yule anayeswalisha Maka pale, utoua Uislamu, Uislamu utaendelea kuwepo. Unaona vizuri? Ndio maana taifa kama lile kuteketea ni ngumu. Yule so mchungaji yule kwamba ukimpiga kondoo anapotea. Hapana, Irani ina mikakati. Wale wanafundishwa damu, upendo wao ni wa damu, uzalendo wao ni wa damu. Ogopa sana kwenda kupigana na mtu ambaye wewe, tuchukulie mfano mtu kama yule rais wa Iran. Kwa nini akuondoka sehemu aliyokuwepo na anajua kwamba analengwa? Unajua, inabidi Trump pia akae chini ajifunze nini maana ya Hussein. Hussein alikuwa nani kwenye Uislamu? Trump ajifunze, aeleweshwe vizuri. Kuna watu waogope kifo kaka. Wewe njoo upige hapa, tayari nimeshapanga mikakati yangu. Wanasayansi wangu 20,000 wale pale nimeshawaandaa, wataisimamia Irani. Viongozi wangu wazalendo wale pale, watu wameshatengenezwa tayari. Wakitaka wafanikiwe, wapige Irani yote iwe majivu, yani kusiwe na mtu hata huyu mmoja, hapo atafanikiwa. Lakini sio kumuua kiongozi yule eti ukisema kwamba utaiangusha dola kwa sababu umempiga mchungaji, kondoo atatawanyika. Irani hamna kondoo kaka. Irani kuna simba wote. Yes.
Sawa kabisa. Kitu kingine ambacho nilitamani tuangalie kabla hatujamaliza kipindi chetu kuhusiana na Irani ni kuhusiana na aina ya utawala uliokuwa unafanywa na Khamenei. Wanasema ni utawala wa Kiislamu. Kabla ya hivi vita hizi, hata zile za mwezi wa 6 zile ambazo walirushiana makombora na Israeli, tuliona kwamba kuna taarifa kwamba watu raia wa Irani Wanaikataa ile dini ya Kiislamu. Yaani sio kuikataa kabisa, ni kwamba kuwa forced, watu wasilazimishwe. Wanataka wafanye kile wanachotaka, yani warudi kisecular, wawe wa kawaida. Kama anayeamua kutenda dhambi atende, anayeamua kuwa Muislamu au Muislamu kwa uhuru wake. Hili labda inaweza ikawa kweli limechochea wale watu walioibuka wakaandamana.
Kikubwa ni kwamba yako mataifa ambayo yana sheria, yani mataifa ya kidini kabisa. Ukichukulia kwa mfano kuna nchi ambazo zina Wakristo wengi na zinaongozwa kiukristo Kristo na hakuna mtu anaye complain. Kwa hiyo kikubwa hapo ni Uislamu. Unajua Uislamu una vita, Uislamu unapigwa vita siku, okay. Uislamu unachukiwa, Uislamu umepewa jina baya, Uislamu unaitwa ni ugaidi, Uislamu unaitwa ufai, Uislamu umeitwa yani majina yote mabaya umepewa Uislamu. Kwa hiyo mtu yeyote akisimama kwenye kofia ya Uislamu tayari inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo sidhani kama hilo ni tatizo kwa nchi kama ile ya Irani kuwa na kiongozi wa Kiislamu kama yule. Tanzania hapa mbona tulikuwa tuna Ukristo na tuna askofu Bishop Josephat Gwajima, si ni askofu yule? Mbona alikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama asingetokea angeenda mbali, angekuwa mpaka waziri yule, si ndio? Kwa hiyo tusitake kuingiza chuki za kidini katika mambo kadhaa. Haya ni mambo ambayo watu wanatafuta ugali, watu wanatafuta ugali, watu wanatafuta mafuta. Irani na mafuta, Irani na utajiri na ubilionea, na ndio maana unaweza ukaona imejitahidi kutengeneza silaha, unaelewa vizuri, kujiestablish katika silaha kwa sababu ya utajiri ulionao. Hawajatumia utajiri wao vibaya, hawajatumia rasilimali zao vibaya, wamebadilishana na watu ili wapate kujilinda, na ndio hicho wanachokifanya, wanajilinda. Sasa mtu akijilinda unamhitaje gaidi? Mbona wewe unatuua sisi? Kwa hiyo wewe Israeli ukituua sisi, Mungu amekubali, ila sisi tukijitetea magaidi. Maisha yako hivyo kaka, lazima tusimamie ukweli, hata kama ni wa upande wetu sawa, lakini tunapofika kwenye kuzungumza ukweli lazima tuuzungumze ukweli.
Okay.
Yes.
Sawa, tumalize na ile hapa kuhusiana na Irani sasa kushambulia yale mataifa ambayo tuseme kwa kifupi, kwa sababu wote ni wafuasi wa Mtume Muhammad, ni ndugu zake, japokuwa watu wanasema wale wengi wao ni Suni, yeye ni Shia. Sasa tunaweza tukalizungumzia kwamba anashambulia majirani zake wa dini moja ambao ilitakiwa labda wewe wanasaidiana.
Al-Islam kun Islam. Al-Islamu dini al-haq. Muislamu ndugu yake Muislamu, na Uislamu ndio dini ya haki. Lakini ukigeuka kuwa msaliti, huyu Muislamu tena unakuwa adui. Yani Muislamu ndugu yake Muislamu, maana yake wewe huwezi ukatoa siri za Muislamu mwenzio, kama ambavyo leo unaona Tanzania watu wanafanya. Unakuta mtu yupo kwenye social media anamdhalilisha Muislamu mwenzie, anamfunua nguo Muislamu mwenzie, anafanya vitu vya kishenzi kwa Muislamu mwenzie, anamfunga Muislamu mwenzie, anamtolea siri Muislamu mwenzie. Uislamu hutaki hivyo. Uislamu unataka kumpenda Muislamu mwenzio. Uislamu unataka kumjali Muislamu mwenzio, kumkarimu Muislamu mwenzio. Unajua Uislamu ulivyo, hata ukitoka hapa Tanzania ukaenda South Africa, ukaenda Marekani, ukimkuta Muislamu mwenzio hataki kukuuliza kwa nini umeingia kwenye nyumba yake, ila unatakiwa umkaribishe na akae kwako mpaka atakapoondoka. Uislamu unataka hivyo.
Okay.
Unaona? Sasa kama wewe ni Muislamu alafu unageuka kuwa adui wa Uislamu, kwa sababu hawa watu wanapigana pia pamoja na kwamba wanataka kuiba, lakini bado wanachuki na Uislamu. Kwa wanapambana kutaka kufanyaje? Kumaliza kiini cha Kiislamu. Kwa nini cha kufanya sasa? Wewe tayari wewe ni muasi, na muasi anatakiwa atolewe shingo kwa imani ya Kiislamu, si ndio? Wewe ni muasi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi ni ndugu yangu, lakini inajalisha kwa nini umkumbatie adui. Naona ndio maana Irani alianza akuanza kupeleka mabomu Israeli, akupeleka. Angalia shambulio la kwanza. Alipiga kambi za Marekani za nchi zote zilizofanyaje, zilizofadhiliwa. Marekani anakuja anaweka kambi. Hivi unajua kambi kaka ya jeshi? Unajua madhara ya kambi ya jeshi? Unapoona mtu ameweka kambi ya jeshi sehemu, maana yake nini? Maana yake jeshi la nchi hiyo ndio liko hapo.
Ndio.
Unaposikia balozi ya Ujerumani iko nchini Tanzania, maana yake nini? Maana yake kipande cha nchi ya nini?
Ya Ujerumani
Ya Ujerumani kipo Tanzania. Ndio maana balozi ana uwezo wa kuua mtu na akamatwi. Hili wanatakiwa walielewe pia watu. Balozi akiwa anapita akakugonga, haruhusiwi kusimama.
Ndio.
Wewe utaangalia namna ya kujinyanyua, ukitaka vunjika hapo au kufa, au watu watakuja kuchukua kupeleka hospitali. Lakini sheria za gari ya balozi haitakiwi kusimama hata inapomgonga mtu.
Kwa nini? Kwa sababu inamwakilisha, ile ni gari inayowakilisha nchi, ni gari inayomwakilisha rais wa hiyo nchi. Na ndio maana rais yoyote akija katika taifa lazima afikie katika ubalozi na ikiwezekana alale katika huo ubalozi. Rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akienda Kenya anatakiwa alale kwenye nini? Kwenye ubalozi wa Kenya. Kwa hiyo wewe kama ni Mwarabu mwenzangu, kwa nini umemweka adui ndani ya nchi yako? Tena umeiweka kambi? Sasa nini kinachotokea? Kisasi kiko hivi, wewe kama ni mtoto wangu uko China, mtu akikuua kule lazima mimi niumie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anachokifanya Irani kuipiga kambi ya Marekani popote ni kuiumiza headquarter, lakini pia ni kulipiza kisasi. Lakini la tatu ni kuondoa huo uadui, kwa sababu ikibaki pale itaendelea kumonitor na inaweza ikawa ni rahisi kufanyaje, kumwataki.
Okay.
Yes.
Vipi sasa Iran atashinda kweli huu mtiti, hii vita, huu mgogoro uliopo?
Ameshashinda tayari. Kwa mpaka sasa hivi ameshashinda tayari, kwa sababu ule ni udhalilishaji wa kupigiwa kambi zako zote, ule ni udhalilishaji mkubwa. Ameshashinda tayari.
Okay.
Yes, ameshashinda kwa sababu target ni kumuua kiongozi mkuu, watu waingie barabarani waandamane, machafuko yatokee ili wao wafanye wanayoyataka. Imeshindikana mpaka sasa. Watu wako low key. Unaelewa vizuri? Watu hawaandamani, watu wanatoka wanazunguka wanafanya shughuli zao. Lakini kama ninavyokuambia, wao wana media kubwa. Kwa wanaweza wakatafuta hata clip ya zamani, hata ya uongo, hata AI kuonesha kwamba raia wamefurahia, raia sijui, hakuna hicho kitu. Ndio maana Israeli harushi nini kinachoendelea kwake. Ila Irani anasema wameua watoto wetu. Irani inasema wamelipua mafuta nani, tenki la mafuta. Irani wako wazi wanazungumza, ila wao hawazungumzi. Kwa nini? Kwa sababu maafa ya kule ni makubwa zaidi. Yes.
Sawa.